Bwana, kama hivyo tumekiri na vinywa vyetu kwamba tumekuja kwako ili utubariki. Twainua mioyo yetu mbele zako Bwana, ukanene nasi, utuinue na tutie nguvu kujuana nawe katika usomaji wa neno kila siku. Ninaponena neno lako Bwana, naomba uwezo wa Roho Mtakatifu ukanisaidie kusema yale ambayo ungependa yasemwe, ili mioyo ya watoto wako yainuliwe, wawekwe nguvu na kupata uamuzi wa kwamba tutalipenda neno lako. Tuomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Asanteni, mnaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Jr. Gitonga. Nimeokoka na mpenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa kutoka Meru, Tharaka Nithi, pahali kunaitwa Chuka. Huko ndiko nimezaliwa. Alafu wakati mwingine nilipomaliza chuo kikuu cha Kenyatta nikatumwa kuwa mwalimu huko pande ya Kamwenja College. Naye mke wangu akaingia kufanya kazi pale, tukajuana, tukapendana, tukaoana, tukakaa kule katika kile chuo cha Kamwenja College miaka 10. Alafu Mungu akatuita akatuambia tuachane na hiyo kazi, tutoke ili tuunde kikundi hiki na huduma hii ya kufunza kanisa jinsi ya kusoma neno la Mungu kwa njia ya nidhamu ya kusoma bila kurukaruka. Basi tukakaa pale Kamwenja miaka 10 tukaacha, na tumekuwa katika hiyo hali na huduma hii kwa miaka hiyo yote kama miaka 27 au 8 hivi, na tunamshukuru Mungu sana. Tena Mungu akatupatia kikao kule Nyeri. Sisi sasa tunakaa kule Nyeri pande ya Skuta. Ukitoka Nyeri town ukielekea Nairobi upite hiyo pande ya Skuta, tunaishi hapo. Tumekukaribisha sana upate kikombe ya chai, na sisi tunapenda marafiki sana. Tuko na vijana wawili, sio vijana watoto, ni wazima. Mmoja ameoa na Mungu amebariki na mtoto, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuendelea kutuongoza kama jamii. Tuko na furaha kubwa leo kupata nafasi ya kuingia hapa kunena na kuhubiri neno kuhusu neno la Bwana, usomaji wa neno la Bwana. Ningependa tufikirie jambo lililo muhimu zaidi unapofikiria kuhusu Biblia au kuhusu neno la Bwana. Kwa sababu katika maisha, katika kila jambo kuna jambo ambalo ni jambo kuu. Ngoja nipatie mifano michache ili tupate mwelekeo wa masomo ya leo. Kama unapokuwa mgonjwa na unaenda kwa daktari ili afanye utafiti wake, kinachofanya uwe na maumivu, yeye mwenyewe ataweza kujua ni ugonjwa gani na atakupatia dawa. Na wewe mwenyewe kuna jambo moja unajua. Jambo kuu ni kumaliza ile dozi ambayo daktari amekupatia. Akisema ukule hiyo dawa wiki 2 au ni mwezi mmoja au ni miezi 3, wewe mwenyewe ndio unatafuta mbinu, unatafuta njia ya kufuata yale maagizo ya daktari, kwa sababu amu yako ni kupona. Kila mmoja wetu anajua kwamba jambo kuu ni kumaliza hiyo dozi ambayo daktari amekupatia. Ni ukweli au ni urongo? Ni ukweli. Asante. Tena tukipata mfano mwingine katika shule zetu, tunajua kwamba zile shule ambazo hufanya vizuri kabisa, shule ambazo ni maarufu katika nchi yetu ya Kenya katika mafunzo ya vidato vya upili, tuseme hivi, Shule ya upili, wanafunzi wakiingia katika kidato cha 4, shule ambazo hufanya vizuri katika mitihani, kuna jambo moja ambalo mwalimu mkuu anajua. Lazima waongee na walimu wake, watoe mbinu, wawe na mpango kabambe wa kujua kwamba watoto wao, wanafunzi wao wamemaliza syllabus on time. Kwa sababu hawajui mtihani utatoka wapi. Unaweza kutoka katika mwanzo, katikati au mwisho. Bidii ya mwalimu mkuu na walimu wake ni kutia bidii na kuungana pamoja na wanafunzi wajue wamekava hiyo syllabus. Katikati ya muhula wa pili wamemalizana nayo, muhula wa tatu ni kufanya mazoezi, kufanya mazoezi. Hao wanafunzi wanafanya vizuri sana. Ni kweli au si kweli? Kwa sababu jambo kuu ni kumaliza hiyo syllabus. Jambo kuu lingine katika uzazi, sisi najua wengi wetu hapa ni wazazi. Tuko na huzuni kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Mmekuwa mkifuatilia jinsi ambavyo watoto wetu wameuliwa katika mahali kwingine Kenya, manyumba ingine inaitwa Airbnb. Mtu anachukuana na mkora ambaye hajui ni nani, wanaenda huko, anakatakatwa, anatupwa huko. Na ni mwelekeo ambao sio wasichana tu, hata kwa mwanamume nafikiri aliuliwa huko Eldoret. Ikiwa tutasaidia watoto wetu, tunajua kama wazazi ni kwamba lazima tufunze watoto wetu kuwa na discipline, nidhamu. Mtoto ajue kwamba mimi niliambiwa niende shule nikasome na hakuna kazi ingine. Mke wangu alinistua jana usiku tulipokuwa tunatoka maombi kwa pande ingine ya Nyeri, tukipitilia pale Nyeri town kuna club huko pande ile Central. Tunaona wasichana wengi wamesimama huko kwa veranda wakiwa ni kama wako uzi. Mimi nilikuwa nikifikiri ni maraya tu, naye akaniambia, unjue hawa ni wanafunzi wa chuo kikuu. Ai, nikastuka. Si maraya? Kaniambia hawa ni wanafunzi wa vyuo vikuu hapa Kimathi University na Nyeri Technical. Ninajaribu kuamini hata sasa, lakini ukweli ndio huo ya kwamba watoto wetu hawana nidhamu. Kwa sababu gani? Sisi wazazi hatukuwafunza discipline. Sasa unaona wanaenda wanapewa vitu lakini wanapotoshwa, wengine wanakufa. Sasa jambo kuu katika uzazi ni nini? Ni kutia bidii kama mzazi, unjue kwamba mtoto wako ameshika nini? Discipline. Wewe ulimfunza kwamba don't go there, go here. Anajua, anaelewa, anakutii kwa sababu wewe ni mzazi wake. Watoto wetu wakijua kutii, wako katika baraka, wako katika mafanikio. Katika uzazi, discipline ndio jambo la muhimu sana. Tunajua katika wanariadha, jambo ambalo la muhimu sana ukiwa mwanariadha ni kufanya mazoezi. Hauwezi kuwa mwanariadha ukiwa haupendi kwenda katika uwanja kufanya mazoezi. Ikiwa ni ya kukimbia, unakimbia. Ukiwa mwanariadha, jambo muhimu ni mazoezi. Tukiingia katika jambo la kilimo, jambo la muhimu kwamba ni kujua kama mkulima umepanda ile mbegu ambayo imethibitishwa na idara ya kilimo. Ukiwa utaenda utafute mbegu kwa rafiki yako uende upande, usije ukalia kwamba nimepanda eka yangu zote mahindi ambao sijui na injazi. Wewe hukuwa na mwelekeo. Manake jambo la muhimu katika kilimo ni kufanya nini? Utafute mbegu ambayo ni halisi, ambayo imehalalishwa na serikali. Ni kweli au si kweli? Ni kweli. Ninajaribu kusema kwamba katika kila jambo kuna jambo lile ambalo lina muhimu sana, lazima ulifuate, na usipolifuata hautapata manufaa ya lile jambo ambalo unakusudia kufanya. Naye Kristo akasema hivi kwamba, akatupatia mfano akasema, Unapofikiria kujenga nyumba, kwanza kaa chini, uhesabu gharama ya hiyo nyumba, ujipange, uone kama utalianzisha. Kwa sababu ukiwa utashindwa, marafiki zako watakuchekelea, waseme huyu naye alikuwa anafikiriaje, mbona hakuwa amefikiri vizuri? Manake alianza na akashindwa. Na akasema pia, Kristo akasema, na ikiwa ungependa kupigana vita na adui yako, kwanza kaa chini, jiangalie majeshi yako na uwezo wa adui wako, ujue kama una uwezo au hauna uwezo. Ikiwa unaona utaweza, basi mwambie mimi nimejiuzuru, tupatane na amani, ufanye vile atataka. Kristo mwenyewe ndiye alituambia kwamba jambo muhimu katika ujenzi au katika hali ya vita, jambo hii ni muhimu, count the cost, hesabu gharama. Kusema kwamba katika kila jambo kuna jambo muhimu, the big deal. Siku ya leo ningependa tujiulize hili swali. Jambo muhimu sana katika ujuaji wa neno la Mungu ni nini? Lile jambo ambalo Mungu alikuwa anataka tujue kuhusu neno lake ni nini? Sasa ningependa tufikirie jambo muhimu katika ujuaji wa neno la Mungu. Jambo muhimu ni nini? Ni vizuri tena kusema kwamba Biblia imeandikwa kwa muda mrefu sana katika mpangilio wa Mungu na mpango wake. Halipanga ya kwamba Biblia itaandikwa na waandishi 40. Watu wale Mungu ametumia kuandika Biblia ni waandishi 40. Hao ni waandishi tofauti, watu tofauti. Wengine walikuwa wafalme, wengine manabii, wengine makuhani, wengine walikuwa wanalima, wengine ni watu aina zote. Mungu aliwatumia kutuandikia neno, kutuonesha kwamba Biblia iliandikiwa kila mmoja wetu, kwa sababu haikuandikwa kwa wasomi peke yake, hata wakulima wako pale, hata wachungaji waliandika, kwa sababu Mungu alikuwa sisi wenyewe tuweze kuelewa neno kama ya kwamba limeandikwa na watu wa kawaida. Tena hiyo Biblia imeandikwa kwa muda wa miaka 1500, muda mrefu. Lakini ukiangalia kwa makini sana, kama mchungaji wenu atakavyowaambia, ukiangalia neno kutoka mwandishi wa kwanza Musa na wa mwisho Yohana, hilo neno ambalo ni la muhimu ni ufunuo wa kutusaidia kumjua Mungu zaidi. Na tunapoendelea kumjua Mungu zaidi, tutakutana na Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili yetu na akafa ili atuokoe. Na tunapookoka, Mungu naye ako na nia kwamba tutalisoma neno hili tumjue zaidi, na neno lake litusaidie kukua katika utauwa wetu au Ukristo. Tutaangalia tena sasa mambo kadhaa ya kutufunza yale mambo tumesema ni mambo muhimu, yale ambayo Mungu angependa tujue kuhusu neno lake. Ningependa tuangalie katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 mstari wa 8, tuone jinsi ambavyo Mungu alisema. Mungu aliwaambia wana wa Israeli namna hii. Ni maneno mengi, nimechagua tu mistari michache ili tuweze kuyafuata. Inasema, kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muivukayo kuimiliki. Sasa Mungu akawaambia, ikiwa mtavuka ile nchi na muwe na nguvu ya kuimiliki, kupigana kule, kushindana na wakazi wa kule, ili muichukue kwa nguvu. Nguvu yenu itatokana na kuwa na uwezo wa kusoma na kufuata kila neno. Kusema kwamba ikiwa watarukaruka hapa na pale, wasome kile wanataka na kufuata kile wanataka, hawatakuwa na nguvu ya kutosha ili kuimiliki ile nchi. Kama vile unavyojua Mahali kwingine katika Biblia kulisemekana watu wanaoishi kule ni watu wakubwa, ni watu ambao wako na uwezo mkubwa, na watu wale ambao walifanya watu wa Israeli wakufe moyo, wakasema mambo makubwa kuhusu ile nchi, na wakajua kweli hatuna uwezo. Na Mungu akawaambia, msijali, kama mtafuata sheria yangu nitawapatia nguvu ya kufanya vile. Na mstari wa 22 ukasema, kwa kuwa kama mtayazingatia kwa bidii maagizo hayo yote niwaagizayo. Tena angalia hapo. Kwa kuwa kama mtayazingatia kwa bidii maagizo hayo yote niwaagizayo. Angalia, kuna bidii na kuna maagizo ya hayo yote. Bidii na kuwa na nia ya kujua kila kitu ambacho Mungu aliwaambia. Basi kiwa mtafanya hivyo, mtakuwa na shinda, kwa sababu hamtakuwa na uwezo wa kuimiliki ile nchi. Hamtaweza kushikamana na Mungu, hamtaweza kwenda pamoja na Mungu ukiwa wewe unasoma maagizo yake ukirukaruka. Mungu angependa tuandamane naye, tushikamane naye hatua kwa hatua, ikiwa tutaendelea kujua kila sheria ambayo ameandika, ili tuweze kujua na kupata nguvu ya kumiliki ile nchi. Tunapoendelea tukaona maneno mengine naye Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli katika Kumbukumbu ya Torati 28. Ni kurudia tu yale yale kwa sababu ni mambo ya muhimu, kwa sababu tungependa kujua jambo kuu ni nini kuhusu jinsi ambavyo Mungu angependa tujue neno lake. Kawaambia hivi, Kumbukumbu ya Torati sura ya 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sikiliza tena, kwa bidii, bidii. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwani kuna bidii ya kusikia sauti? Na kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Kutunza. Being careful. Kutunza maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Ndipo Mungu ataweza kukutukuza, kukuinua. They were told you will be the first. I will make you the first. Mungu atawezaje? Okay, tuulize, tunajua Mungu ako na uwezo wote. Mungu atawezaje kukuinua ili akuinue juu ya watu wengine, maadui zako au watu wengine? Mungu atawezaje? Mungu ako na uwezo, lakini uwezo wako unategemea yale mambo ambayo yeye mwenyewe amesema. Kufanya nini? Kutia bidii katika kusikiliza neno yake na kufuata maagizo yake yote. Hapo ndipo Mungu atajua, huyu amekava syllabus yote. Ile syllabus nimewapatia ya kunijua na kujua masharti yangu ya kuandamana nami na kushikamana nami, kwa maana ameyashika na ameyafahamu na ameyajua, basi tuko na ushirika, tuko na fellowship na huyo. Na kwa sababu tuko na ushirika, basi mimi nami nitampatia kile kitu ambacho nimekusudia kumfanyia, kwa sababu ametii masharti yangu yote. Kuna wakati mwingine wazazi wanafanya hivi, nasikia hivi, wakati wanapoenda kuwaridhisha watoto wao vitu vyao, wanawaita, wanasema, wewe nimekupatia ng'ombe moja kwa sababu ulikuwa namna hiyo. Huyu naye amenitunza sana, huyu nimempatia ng'ombe tatu. Huyu naye alikuwa ananitusi na kufanya mambo mabaya, huyu hakuna kitu anapata. Unajua mzee akifanya hayo mambo akiwa hajakufa, Ikiwa mzee amefanya mali yake, amewagawiwa mali yake watoto wake akiwa hajakufa, that one stands. Hakuna kitu ya kubadilisha, kwa sababu anaangalia uhusiano wake na watoto wake, anawabariki kulingana na bidii na urafiki ambayo wamekuwa nao kwa muda huo wote. Ikiwa atakufa bila kusema hayo mambo, watoto wanaweza kucheza kotini, wapelekane wapelekane, jaji aamue. Lakini hapa Mungu anatufunza kwamba ikiwa tungependa kumiliki na kuinuliwa, lazima tuandamane naye moja kwa moja, tukijua jinsi ya yale maneno yote mwenyewe ameahidi na ameyasema. Mstari wa 15 akasema, ni kurudia rudia tu ili tuyashike vizuri. Lakini itakuwa usipotaka, hilo jambo la kuchekesha sana, usipotaka kuisikiliza sauti yangu Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuingia laana hizi zote na kukupata. Pande hii katika mkono wa Mungu kuna baraka, na pande hii kuna laana. Na laana zinatufuata na kutupita kwa sababu ya hapa Biblia inasema tusipotaka, hatutaki kutia bidii. Na kuna mambo mengi ambayo yanatufanya tusitake. Manake kuna ugumu wa kujaribu kujua sheria yote, lazima utie bidii. Ikiwa hatutatia bidii kujaribu kujua sheria ya Bwana, na anasema basi na pande yangu nami sitataka kukuinua, laana hizi zote zitawafuata. Sasa Mungu akawapatia uzima na kifo pande moja. Uzima ikiwa watafuata sheria ya Bwana yote, watazingatia, watatia bidii ya kuitaka na kuisikiliza, na pande akawekea laana ikiwa watakuwa ni watu wa kurukaruka, wanasoma na wanachagua hiki na kile. Tunajua mfalme mmoja ule wa kwanza wa nchi ya Israeli anaitwa Sauli. Yeye aliambiwa na Mungu akaue Waamaleki wote. Akaenda akawaua wote, lakini akajichagulia vitu kadhaa. Wakati alipokutana na nabii akamuuliza, mbona ulitii vile lile jambo ambalo nilikuwa nimekuahidi? Nilitii yote, lakini tulifikiria, hao watu walifikiria kwamba ni vizuri tuchague zile ng'ombe nono nono, vitu nono nono, tukamchinjie Bwana. Akaulizwa, na ndivyo Mungu alikuwa amesema hivyo kweli? Hii ni mambo yako umejichagulia. Mungu alikuwa amesema hayo, hizo vitu zote ziwe ni za kuharibiwa kama dhabihu mbele ya Bwana. Ukijichagulia yale, hata ukifikiria ni mazuri sana, yani unafanya vizuri na Mungu ameyakataa, hayo ni mambo ya kuleta laana. Hayo ni mambo Mungu aliwaambia wana wa Israeli wote, lakini akaendelea kuwafunza maneno yake. Sasa akaingia kwa wale ambao atawachagua kuwa viongozi wao, wafalme. Na hayo ndiyo maandishi ambayo tumesoma ya kwamba mfalme atakapoingia kuwa kiongozi wa nchi ya Israeli, kuna mambo yamesemwa hapo kadhaa hapo awali yamesema kama wasioe wake wengi, wasikusanye mali nyingi na mambo kadhaa. Lakini sasa hapo tunaposhikilia hili neno, anasema hivi: tena iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii katika kitabu, yeye mwenyewe mfalme, ili ahakikishe kwamba ile sheria anayosoma ni original, haijaharibiwa na mtu. Yeye mwenyewe atie bidii. Na ningependa uangalie mfalme akitia bidii ya kwamba angependa awe amehakikisha kwamba ile sheria mfalme anatumia ni ile original, yeye mwenyewe ajiandikie nakala yake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, aliweke karibu na yeye. Ni kama vile unaenda na simu kila wakati.
Alafu tena akasema ili aweze kulisoma siku zake zote, every day. Sasa ningependa ufikirie mfalme wa Israeli kama mfalme wetu wa Kenya, President Ruto. Tunaona ako na kazi nyingi sana. Ile mapema anaamkaga ni ile ya zamani sana. Anaamka mapema zaidi ili aweze kupatiwa habari yote kuhusu vile Kenya imekuwa na vile Kenya inaendelea, ili aweze kujua naye atapitia wapi. Lakini Mungu alisema kwamba akifanya hivyo huyo mfalme atakuwa na uwezo wa kumtukuza Mungu, atakuwa mnyenyekevu, na tena Mungu atakuja kuibariki jamii yake ili ikalie kile kiti cha ufalme maisha yao yote. Mfalme angewezaje kutojitukuza yeye mwenyewe, kutojiinua? Manake ako na mali, ako na majeshi, ako na kila kitu anataka, manake ni mfalme, ako na vitu vyote. Lakini roho yake itawezaje kuwa haijainuka kushinda ndugu zake? Mungu akamwambia kila kitakusaidia ni kujua sheria yangu, itakufanya uwe mnyenyekevu zaidi, utaweza kujiinua. Na tena akamwambia itakusaidia katika kufuata sheria yangu ambayo itakusaidia kuwa mfalme mwenye baraka. Utaleta baraka katika nchi yako. Zile baraka zote zitaandamana naye ikiwa mfalme atafanya nakala yake, ataiweka karibu naye, ataisoma kila siku ya maisha yake, halafu hizo baraka zitamfuata. Jambo kuu ni kusoma neno kila siku na kusoma sheria yote na kusoma kila siku, kila siku. Sio ni bidii kubwa. Hilo si jambo ambalo linaweza kufanya na accident. Haliwezi kuwa ni tukio tu rahisi. Lazima mtu awe na mpango. Lazima mfalme awe na mpango mkamilifu ya kuwa anasoma neno la Bwana kila siku. Lazima awe na mpango. Tunapoangalia hivi tunaweza kusema na hayo ni mambo ambayo yalikuwa yanatakikana katika hizo karne za kwanza. Lakini tunapoangalia Yesu Kristo naye wakati alikuwa anapitia katika majaribu katika mikono ya shetani, na akajaribiwa na shetani, Ibilisi akamwambia, wewe ni mtoto wa Mungu? Ndio. Kwanza fanya hivi, ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, sichukue ili njiwe utengeneze mkate ukule. Naye Yesu naona jinsi alivyomwambia katika Mathayo 4 mstari wa 4, akamwambia, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Sio maneno machache au mengine hapa na pale. Akamwambia mtu ataishi si kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Swali ni hili, neno lote ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu ni neno gani? Ni sheria ya Mungu, ni Biblia. Ni kama Yesu anawaambia, ikiwa ungetaka kuishi maisha ambayo yako na ushindi, iko na baraka, lazima wewe mwenyewe ujipange kukula sio mkate tu, ujipange kukula kila neno, si ndio? Manake tumeona kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ni kutokana na kila neno. Huwezi kuacha hili uruke uende lile ambalo unataka, ni kila neno. Tumesema hapo awali kwamba walimu wanajua kwamba watoto hawatapita ikiwa watasoma hapa na pale, wanaruka, hawajasoma vitabu vyote, hawajafuata mtaala wote, syllabus yote. Lazima walimu wafunze wakifuatilia vizuri, wajue wamekava kila kitu kinachotakikana. Kwa sababu gani?
Hawajui mitihani itatoka wapi. Naye Kristo ni yale yale maneno anawaambia Wakristo ya kwamba lazima tujue kila neno, kwa sababu sio maneno machache ambayo yatatusaidia. Hatutaishi kwa maneno machache, tutaishi kwa kujua kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Yesu Kristo. Sasa wakati Kristo alikuwa anafikia tamati ya maisha yake hapa duniani, aliwaita wanafunzi wake mitume na akawapatia agizo kubwa, the Great Commission. Na tunalijua katika Mathayo 28, akatoa agizo hili akisema kwamba basi katika mstari wa 19, basi nendeni mkawafunze mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Sisi tunajua ni mazao ya kazi ya mitume. Walipoanza na wale 12 na mmoja na wawili, na wengine walipoongezeka, waliendelea kupasha hii habari ulimwengu wote, hadi wa sasa ikatufikia hapa, tukawa tumeokoka. Na sisi hatuna tofauti na wale Kristo alikuwa anafikiria. Sisi ni wale wale ambao Kristo alikuwa anajua kwamba tutaokoka kufuatana na injili ambayo itakayo hubiriwa na mitume. Sasa sisi ambao Kristo alikuwa anajua hali yetu ya kwamba tutaingia kuokoka, ni sisi ambayo tulikuwa tumeambiwa kwamba kuwafundisha kuyashika yale niliyowaamuru nyinyi, yote niliyoamuru. Wewe kama Mkristo, inafaa zaidi ikiwa utafika kiwango cha kuwa wewe ni mmoja wao ambao wamekamilika katika kujuana na Kristo, kwa sababu sisi tu matunda ya ile kazi ambayo ni ya kuhubiri neno na tukaokoka. Ikiwa basi tutafika kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amejua lazima tungefikisha ili tumjue zaidi na tumfurahie, tufurahie wokovu wetu, basi itabidi ya kwamba tufundishwe kushika yote. Kushika nini? Yote niliyowaamuru nyinyi. Sasa ni maneno gani Kristo aliwaamuru mitume? Kristo alikaa na mitume miaka 3.5. Aliwaambia maneno mengi. Aliwaambia maneno mengi. Kristo alikuwa, wakati alikuwa anawafunza, alikuwa ana quote kutoka Moses, kutoka vitabu vyote vya Biblia. Alikuwa anatoa maandiko huku anawafunza. Yale Kristo alikuwa anawafunza wa Kristo, mitume ilikuwa ni kutoka mwanzo hadi wakati huo Kristo alikuwa anaishi. Swali ni hili, yale yote ambayo Kristo angependa tuyajue ni maneno gani? Ni Biblia. Na kweli niwaulize swali, ni rafiki yetu na anapenda Mungu sana, lakini nyinyi mko na bahati mbaya sana. Mko na bahati mbaya kwa sababu hawa Wakristo wako na bahati mbaya sana kuwa na wewe, kwa sababu Kristo alikuwa na wanafunzi wake kila siku miaka 3.5. Mchungaji, hata ukiwa unapenda anji hawa wanafunzi wako, utakuwa na wao kila siku? Si wewe unaomba, unafunga, unajitayarisha, unafanya mahubiri yako ya lisaa moja, ikiwa umebarikiwa sana ukiwa na lisaa moja hapa. Wiki hiyo ingine yote hamtakuwa naye, wewe utakuwa unaendelea na maisha yako. Sasa ukifananishwa na Kristo, tumefanya hesabu ya kufananisha miaka 3.5 na Wakristo wanaoingia kanisani Kila mara moja kila wiki kufunzwa lisaa moja. Ukifanya hiyo hesabu, ukifanya na masaa mawili tu, tuseme ni masaa mawili, inalingana na wiki mbili tu. Ukiongeza hiyo masaa yote ya wiki moja, masaa mawili kwa miaka mitatu na nusu, kihesabu utakuta kwamba wakati Kristo alikuwa na wanafunzi wake miaka mitatu na nusu, sisi tukilinganisha itakuwa ni wiki mbili tu. Kweli tutakuwa na nguvu ya kuishi na kuhubiri neno na kushindana na shetani ili tuwe chumvi ya ulimwengu, taa ya ulimwengu. Kwa sababu Kristo ye mwenyewe alisema lazima tuyashike yote ambayo alikuwa amewaamuru wanafunzi wake. La basi ikiwa hakutawezekana kwa sababu sisi hatuna nafasi ya kuingia kufunzwa kila siku, tunaingia tu kanisani saa moja tunafunzwa. Lazima tuwe na mbinu ingine ya kupitilia yale yote ambayo Kristo alikuwa amewafunza wanafunzi wake. Hayo yote yako hapa. Bwana asifiwe. Ikiwa hakuna nafasi ya kufunzwa yote, kuna nafasi ya kuyajua yote katika kujisomea neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kuna njia, kuna namna. Bwana asifiwe. Na hayo ni katika hali ya kujisomea. Hivyo ndivyo Kristo alisema. Na katika lile neno ambalo tulisomewa katika Timotheo ya pili, nayo ikatuelekeza kujua jambo muhimu ambayo Paulo mwenyewe alisema. Na mbele ya tupitilie hilo, kuna neno lingine katika Ufunuo sura ya kwanza katika mstari wa 3. Yohana aliandika kitabu hiki, alisema hivi. Asante. Haya, soma vile Yohana alisema. Heri asomaye na wao wasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati uko karibu. Heri ni baraka, blessed. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu. Yamesemwa mambo mawili: kujisomea, kusoma na kusikia, si ndio? Ile heri, ile baraka ya inayokuja katika kusoma. Tukiweka hilo neno katika opposite, kinyume ya hilo neno, tutaweza kusemaje? Heri asomaye. Tukiweka kinyume itasemaje? Kulaaniwa, ha? Kulaaniwa ni asiye okay, ngoja tuachane nayo tuifikishe hapo. Maanake sasa hiyo inaongea kuhusu mioyo yetu. Nafikiri ukiangalia jinsi ambavyo Mungu amekubariki, na Mungu amekubariki sana. Unajua kuna baraka nyingine nyingi ambazo zingekupitia ikiwa ulikuwa unabidii kusoma neno la Bwana. Kuna baraka ambazo Mungu ametuwekea mbinguni na anangojea upitilie lile neno ili ujue ukweli huo, haki yako pale, alafu mwambie, hey, na Mungu nimegundua kitu pale. Nimegundua kwamba umeahidi ya kwamba nikifanya hivi utafanya hivi. Hujapitia hapo. Mwambie, na Mungu sijasoma mambo mengi. Mbona ni kwa sababu hiyo sijapata baraka zangu zote. Nakwambia baraka zitatungojea. Zingali juu mbinguni, lakini Mungu anagojea upitilie pale, unjue haki yako kama mtoto wake. Mwambie Mungu, na nimegundua kuna mambo umesema kwamba tukifanya hivi tutabarikiwa. Mimi naomba leo hii Mungu, nimekamilisha yale umesema. Nimeshikamana na wewe, nimeandamana na wewe katika kulitekeleza lilo jambo. Bwana, nainua macho yangu na mikono yangu, Bwana nibariki kulingana na yale ambayo umeahidi. Na malaika wanaona wakiwa mbinguni, wanamwambia Mungu, ule amejua sheria yako, lazima tuitekeleze kwa sababu sisi neno lako alindanganyani, lazima tuitekeleze. Anatuma malaika pa wanaleta baraka kwa sababu umetii sheria yake.
Sasa Paulo naye tukiingia katika ni kumalizia somo letu, Paulo alikuwa anaongea na kijana anaitwa Timotheo, Timotheo ya pili sura ya 3. Amesema mambo yale tulisoma mengi pale juu, jinsi ya vile alivyomjua na kujua neno la Bwana, yale ambayo wale ambao walikuwa wamemfunza, na akasema mambo muhimu sana kuhusu neno. Akasema hivi katika mstari wa 16. Akasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Neno hili ambalo Mungu alitupatia, sheria ambayo tulianza nayo kutoka mwanzo, tumeingia tukipitia pitia, ili neno la Mungu, hii Biblia yote ambayo Mungu alitupatia, tunajua kwamba limepatianwa, limeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndio sheria ambayo Mungu ametupatia kama kanuni ya kutusaidia kuishi maisha ambayo yatamfurahisha Mungu. Akasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kufundishwa. Nimesaa sema kwamba tupende au tusipende, siku hizi hatutapata nafasi kama wanafunzi wa Yesu walioishi na yeye miaka 3.5. Tukijaribu sana tunaweza kufanya convention ya wiki moja, tunakuja jioni. Itafaa, itawezekanaje neno la Mungu litufunze? Ni mafunzo yetu, lakini hatuna muda kama wanafunzi wa Yesu kufunzwa hilo neno. Basi itabidi kama wanafunzi waelefu, ikiwa mwalimu hataweza kukava syllabus, nitaweza mimi. Mimi nitajaribu, nitajisomea na nitampelekea maswali ikiwa sitaelewa. Kufundishwa ni jambo moja, na kwa kuwaonya. Kuna mambo mengi ambayo Mkristo anapitia katika kila siku yake ya kimaisha. Mambo ambayo hakuna mtu anajua, hata mume wako hawezi kujua, mchungaji wako hawezi kujua mambo unayopitia humo ndani na maisha yako. Lazima tukabidhi roho zetu, neno la Bwana lituonye lenyewe, kwa sababu yeye ndiye anaangazia roho zetu vizuri. Yeye ndiye anajua mambo ambayo tunayapitia katika mawazo yetu, kile kinachotusumbua, na tunapolisoma litatuonya kwamba wewe, hata yale mambo ya kawaida tu. Utakuta mama ameenda kununua nguo. Mama Mkristo ako kwa duka anunue nguo hii au ingine. Akili yake inamwambia si ununue hii ili uwe mtu wa kwanza kanisani hilo kuonekana na nguo kama hii. Roho Mtakatifu, yani unataka kuwa mtu wa kwanza kuonekana na nguo hiyo kweli ni nini hiyo? Kama ikiwa ni kutoa matoleo, mtu anang'ang'ana kama Anania na Safira, ngoja tutoe hii ili waone kwamba hata sisi tunatoa. Roho Mtakatifu akaangalia kweli, na walipoingia kanisani wakaulizwa na Petero, kweli hii ndio mali yote mmepata katika ile kuuza ile nini? Hapo lile neno Roho Mtakatifu akalichomoa. Tukaweza kujua kwamba hata tunapopeana kanisani hatupeani kwa nia nzuri kila wakati. Tunaona tu ni pesa inakuja, lakini Roho Mtakatifu anaona. Tunasema hivi, neno la Mungu linaweza kukuonya hata mbele ya ufanye hizo dhambi. Bwana asifiwe sana. Na yale dhambi ambayo zile dhambi tunazofanya kila siku ni nyingi, lakini ikiwa tutakuwa na wakati wa kusoma neno, Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia hiyo no, Mungu nisamehe, hapo tungefanya makosa, hiyo sawa sawa, hiyo ni sawa sawa. Mungu, ungependa watoto wetu waende shule gani? Waende hii shule ya ambayo iko na umaarufu sana na inagharimu pesa nyingi. Mnaomba, naomba hapana, mtoto wenu ako na akili, ngoja aende hii shule ya Gishagi hapa na atapita bila nyinyi kutumia kitu. Mtoto aende hapo asome na wengine, atoke hapo na A. Ile pesa yote ungetupa kule utumie kwa kazi ya Mungu au kujenga kitu kingine, kwa sababu mliandamana na Yesu Kristo. Maisha ingekuwaje ikiwa Wakristo Tungekuwa tukiandamana na Yesu Kristo kila wakati na Roho Mtakatifu anatuongoza. Unajua maisha ya Ukristo ingekuwa maisha ya furaha sana. Maisha isiyong'ang'aniwa, kwa sababu watu watakuona uko na utofauti sana. Hufanyi mambo kama watu wengine, wanafikiri wewe ni mjinga, lakini unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kule kuonywa na tuone mambo ambayo tutakuona ukifanya ile dhambi kubwa, kama tuseme mzee wa kanisa aoe mke wa pili, hiyo tutajua, si ndio? Au muyuthi hapa ashike mimba, tutaona tu vile kutakaa. Hizo ni dhambi zile kubwa sana, lakini zile dhambi ndogo ndogo ambazo zinatuharibu, hizo tu ni ziangaziwe na Roho Mtakatifu ikiwa tutaendelea kusoma neno la Mungu. Kutuonya watu makosa yetu na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, kutupatia adabu ya kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Ikiwa baraka ya kusoma neno ni kubwa namna hii, mbele tuliona kwamba hapo awali tumeona kwamba Mungu aliwaambia mtapata nguvu ya kwenda kule, mtawainua mwe viongozi, lakini hamtafuata sheria yangu, basi mtakuwa watu wavivu, hamtakuwa na nguvu, hamtakuwa na baraka, mtakuwa na laana nyingi. Hata tunapoendelea ndivyo tunaona tu lile lile neno ya kwamba tutafundishwa, tutaonywa, tutaongozwa, tutaadabishwa ili mtu wa Mungu, na Biblia inasema vizuri katika mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili. Bwana asifiwe. Mimi ningependa kuwa mtu kamili. Ningependa kuwa Mkristo ambaye nimekamilika mbele ya Mungu, nafurahisha Mungu katika kila jambo. Lakini nitafikishaje kile kiwango cha kuwa nimefika ukamilifu katika Ukristo wangu, katika utauwa? Ni nani atanipeleka pale? Nitafikishwa pale na nani? Ni neno la Bwana. Ili mtu wa Mungu awe kamili, akamilishwe, apate kutenda kila tendo jema. Ikiwa tungependa kumtumikia Mungu kwa njia ambayo haitamwaibisha, lazima neno la Mungu litutekeleze, litutengeneze, litubadilishe, ili tufike kiwango ya kwamba yale mambo anayo tunasema, tunatenda, yanamletea Mungu sifa. Si kwa sababu ya nguvu zetu, lakini ni kwa sababu Roho Mtakatifu ametubadilisha kutoka ndani ya roho zetu, mawazo yetu. Tumekuwa watu wapya ambao ni wa Kristo. Matunda yetu inaonekana wazi ya kwamba hawa watu wanatoka mahali kwingine, wamejuana na Mungu. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu limetubadilisha. Lakini ujue kwamba ni kila neno, si maneno hapa na pale, ni kila neno. Ikiwa tutafika hiki kiwango cha kuwa wakamilifu na watu wako na uwezo wa kutenda kila jambo ambalo litampendeza Mungu, basi lazima tujiweke katika ile curriculum ya kujua kila kitu. Lazima sasa tubadilishe usomaji wa neno ili tusome kutoka mwanzo hadi mwisho, tupitilie kila neno, kila sheria ambayo Mungu aliona ni vizuri atuandikie, ili litubadilishe, lituelimishe, lituongoze, ili tuwe watu wakamilifu katika Ukristo wetu. Ikiwa hatutasoma silabasi yote, basi tusistuke tukiona tunaanguka pale, umeanguka hapo, pale umeanguka. Jinsi vile vile wanafunzi wetu wanaangukaga hapa na pale katika mashule ingine, hata tunaona katika matelevision kuna shule wazazi wanaenda kufukuza walimu kwa sababu ya haya hili na lile. Ikiwa wanafunzi hawatatia bidii wenyewe, wako na vitabu, wajiamulie kusoma, kutakuwaje? Hawatajua kila neno. Wakati watakapotainiwa wataanguka. Na sisi tunapo Wakristo tunapotainiwa katika maisha yetu ya kiroho, hapa unafaulu, hapa unaanguka. Hatuna wakati wa kuanguka ndugu zangu. Mungu ametufikiria mema, amefikiria baraka nyingi katika maisha yetu. Jambo muhimu letu basi la leo ni kusema lazima tutie bidii kusoma na kupitilia kila neno.
Hiyo ndiyo njia tu itakaye hakikisha kwamba tumepitilia kila neno, tumetia bidii. Mungu anapotuangalia anasema, wanastahili hao. Hawa Mungu wamenitafuta, wamejua neno langu toka mwanzo hadi mwisho, wamelifahamu. Hakuna kitu wamepitilia, hakuna kitu wamefikiria si cha muhimu katika neno langu. Tunapotia ile bidii na Mungu anaangalia anasema ndiyo, kwa sababu mmefanya yale ambayo yanayofaa. Swala kuu basi ni hili: mtu atawezaje kusoma neno lote la Mungu anji? Utawezaje kusoma hii Biblia anji? Tayari tumesikia Mama Kemole akisema amepitilia Biblia mara 36, mke wangu akasema mara 35, naye Nicholas akasema mara 11 3, naye Evans akasema mara 4, nami nikasema mara 45. Yaani ukishanjua kuendesha gari utakuwa ukiendelea tu, si ndio? Utakuwa ukiendesha tu kwa sababu umepata nidhamu. Jambo ambalo litatupatia uwezo wa kuwa na bidii ya kusoma Biblia tunaita nidhamu. Nidhamu, desturi ya kusoma Biblia si talanta ya kuzaliwa nayo au si kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho utalilia Mungu akupatie. Tunasema kwa mzaha ya kwamba katika mafunzo yetu ya kwamba hata nabii akunje hapa aombee mmoja wetu hapa afufuke, na ikiwa huyo nabii hajajua kuendesha gari, yule Roho Mtakatifu aliyemsaidia kufufua mtu, huyo Roho hawezi kumsaidia kupeleka gari. Ni kweli? Manake kuendesha gari ni mambo ya ubinafsi, ni mambo ya wanadamu. Na katika mambo ya wanadamu lazima mtu alipie gharama ya kipawa ambacho utapata. Kwa bidii na uwezo na kuweka akili yako pale unaweza. Jinsi ambavyo tulivyojifunza kuandika na kusoma na kupika na kuvaa nguo na kufanya yale mambo yote ambayo tunayofanya, jinsi ambavyo tumetia bidii kulipia hiyo gharama, ndivyo nasi pamoja tunaweza kutia bidii ya kujifunza kusoma Biblia kila siku. Bwana asifiwe. Habari njema ni kwamba Mungu amefungua mlango akitumia mchungaji wenu akatuita, na habari ambayo tumewaletea ni kwamba kuna uwezo wa kupata nidhamu, habit, desturi ya kusoma Biblia kila siku, bora tu tufanye mazoezi. Bwana asifiwe. Tunawakaribisha mjiunge na kikundi ambacho tungependa kuunda hapa za kufanya mazoezi, na kila yeyote anayefanya mazoezi hushinda. Bwana asifiwe. Tunawakaribisha, tunawaambia kwamba inawezekana, na ukishapata uzoefu wa kusoma Biblia utaona jambo ngumu sana kuacha kusoma neno la Bwana. Itakuwa ni hali yako ya kawaida, hali yako ya maisha yako, kwa sababu umejiandabisha, umepata hiyo adabu, hiyo nidhamu ya kuamka mapema, sio mapema sana, mapema tu kidogo, na kusoma sura moja, na hiyo inakuwa hali ya maisha yako. Tunapofanya yale mazoezi, mtu huwa anaangalia mazingira yake. Wewe unakuwa unalala ukiwa umechelewa sana, wewe anza kulala mapema ili upate nafasi asubuhi. Yaani unaanza kupindua pindua maisha yako, unayapanga vizuri, unaanza kulala mapema kidogo.
Zoezi na tumepata kikundi tayari ambacho kimejiunga katika hiyo ibada ya kwanza, na tungependa kuwakaribisha nanyi, kila mmoja wenu ambaye anatamani kukava syllabus yote kwa njia ya utaratibu ya kila siku, kuungana na Mungu, kukutana naye kila siku, unamfahamu vizuri, unajua neno lake, unajua hali ya kuomba. Hizo baraka zote zinazofuatana na ujuaji wa neno, tunawatakia hayo yote, lakini zinakuja kwa taratibu ya kujifunza nidhamu ya kuamka mapema kidogo na kusoma neno kidogo na kufanya hiyo iwe hali ya maisha yako. Hiyo ndio habari njema, na hakuna njia ingine ya kuweza kufahamu neno lote ikiwa hautakuwa na taratibu, kwa sababu Biblia hii iko na 11, how many chapters? Yes, 1189 chapters. Only 11 are remaining to make 1200. 1189 chapters. That means if you read a chapter every day, it will take you 3 years and 3 months. At least you know you will finish at some point. Ukisoma sura tatu kila siku, utamaliza mwaka moja na mwezi mmoja. Kuna njia, kuna uwezekano. Bwana asifiwe sana. Bora tu upate nini? Nidhamu na taratibu. Na tuko hapa kwa habari hiyo njema ya kwamba tunaweza kujiunga pamoja, tunaweza kusaidiana, na hiyo inaweza kuwa hali yetu ya maisha. Bwana atusaidie na atubariki. Ngoja tuombe. Bwana, tukushukuru sana kwa kututia moyo ya kwamba leo kuna uwezo wa kupata nidhamu ya kusoma neno lako kila siku, ili tuwe na uhusiano mwema na ushirika mwema na wewe ukiwa kama baba yetu, tupate njia ya kujua hakika ya kwamba maombi yetu yako na majibu ambayo yameandikwa katika Biblia, na tupatie nafasi neno lako lituweze kutuongoza katika hali zetu za kila siku. Naomba kwamba leo hii utainua mioyo yetu, utatutia nguvu, utatuhamasisha na kutuinua na kufanya tupende kushika hii nidhamu. Naombea Bwana ambao wamesikiliza hili neno ya kwamba utawapatia msukumo wa Roho Mtakatifu ili watie bidii ya kutaka kukusikiliza kila siku katika usomaji wa neno. Asante kwa neno lako, najua litaenda kutuhimiza ya kwamba ni jukumu letu kukujua zaidi katika bidii yetu ya kusoma neno kila siku. Asante kupatia nafasi hii, tunakushukuru na tunaomba kwamba hii itakuwa hali ya maisha yetu ya kila siku. Tuomba hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Mungu awabariki sana. Labda mungetutuma na salamu zenu tupelekee mchungaji wetu na kanisa letu. Asante.